Popote ulipo, nataka uelewe jambo muhimu la kuomba
Wherever you are, I want you to understand what matters to pray
kabla hatujaenda ndani kwenye maombi haya,
before we go deep in these prayers,
kabla hatujaingia ndani kwenye mkesha huu.
before we go deep into this overnight.
Kadri ya tunavyoenda mbele kwenye mkesha huu,
As we move forward in this overnight,
tunaendelea kuzama kwenye mto wa Roho Mtakatifu.
we keep on dwelling in the river of the Holy Spirit.
Tunaendelea kuzama kwenye mto wa Roho Mtakatifu.
We keep on dipping ourselves in the river of the Holy Spirit.
Na kila mmoja, Mungu akupe neema ya kuzama katika mto wa Roho Mtakatifu.
And everyone, may God give you the grace to dip yourself into the Holy Spirit.
Hujakuja kwa mwanadamu,
You did not come to men.
umekuja kwa Mungu aliye hai.
You came to the living God.
Na utaondoka na neema ya Mungu aliye hai.
And you will live with the grace of the living God.
Na mkesha huu hautausahau maisha yako yote.
And this overnight you'll never forget for the rest of your life.
Wewe mwenyewe hautausahau.
You yourself, you won't forget it.
Kwa sababu keyboard ishuke chini.
Because
Kwa sababu wewe mwenyewe hautausahau.
you yourself, you won't forget.
Kwa sababu baada ya mkesha huu, kabla hujaisha, ndani ya dakika chache kuanzia sasa, Mungu ataanza kufanya kitu kwenye maisha yako.
Because after this overnight, before the end of it, few minutes from now, God will begin to do something in your life.
Na kabla ya mkesha huu kuisha,
And before the end of this overnight, before the end of this overnight,
kabla mkesha huu kuisha, hautausahau Mungu anafanya jambo jipya kwenye maisha yako.
you will never forget, because God is doing something new in your life.
Mungu atafanya zaidi ya matarajio yako.
And God will do more than your expectations.
Hautausahau mkesha huu.
You will never forget this overnight.
Na shetani naye hatausahau.
And Satan too won't forget it.
Na waganga wa kienyeji hawatausahau.
And witch doctors won't forget it.
Na watu wa giza hawatausahau.
And the people of darkness won't forget it.
Kwa sababu leo wataharibiwa maisha yao na mambo yao.
Because today their lives will be destroyed and ruined together with their lives.
Amen.
Shetani na watu wake hawatasahau.
Satan and his people will never forget.
Kwa maana kuna anguko kubwa upande wake in Jesus name.
For there is a big fall on his side in the name of
Yes.
Ufalme wa giza umekula hasara usiku wa leo.
Jesus. The kingdom of darkness have gained loss in this night.
Kama kuna watu walichukua maisha yako, leo lazima wanarudisha leo.
If there are people who took your life, today they must return it.
Kama kuna watu walichukua nyota ya maisha yako, usiku wa leo lazima iwe nyota yako sasa hivi.
If there are people took the star of your life, tonight it has to be your star right now.
Yes.
Chako lazima kiwe chako.
Yours must be yours.
Ndio.
Kuna watu wamekalia chako, lazima warudishe chako.
There are people who are sitting on what belongs to you, they have to return it back to you.
Maisha yako lazima uyaishi maisha yako.
You must live your life.
Maisha yako lazima uyaishi maisha yako.
You must live your own life.
Maisha yako lazima uyaishi maisha yako.
Your life. You must live your own life.
Popote ulipo usikae.
Wherever you are, do not sit.
Nataka tukaombe mambo ya muhimu kuliko vitu tunavyoomba siku zote.
I want us to pray important things more than what we pray always.
Najua wengine mmekuja na maombi mengi sana
I know others have come with a lot of prayers
na kesi zinazokusumbua.
and the cases that troubled you.
Kwa taarifa njema, kesi yako imekwisha.
Good news is your case is finished.
Kesi yoyote uliyokuja nayo imekwisha.
Any case you came with is finished.
Iwe kesi ya kiroho au kesi ya kimwili.
Whether it's a spiritual,
Na nataka nikwambie, asilimia 99 ya mwanadamu maisha yake yako rohoni kuliko mwilini.
and I want to tell you, 99% of a human, his life, they are in spirit more than in the flesh.
Na leo utajua na maisha yako utayaona.
And today, you will know. And your life, you will see it.